Nenimile kura, sekali bali musale wase Didmus anano bali khulumana tawe. Ako na haki yake kutafuta namna yake, si ndio? Kwangu ni Kanduyi. Lakini kazi nafanya wapi? Nairobi. Si ndio? Bali ningesakhanga waena? Ningesakha aleyi ta. Lakini nesakhile sekonayo ta, iyukha engo. Friends Church ambao ndio wamenikaribisha hapa, Mheshimiwa Didmus ambaye ni mbunge wenu wa hapa, waheshimiwa MCAs, viongozi wa kanisa wako hapa, my good friends, the principal of Kamusinga National School. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kimilembe kio Mwami. Mulembe swa. Mulembe mia. Mulembe te. Esese niye Tim Wanyonyi. Esese khwa luno luno nga nikhala anano ndindi. Khore mundekeresie vijana. Nataka munisikize. In a mature democracy, people listen to everybody. In a mature democracy, ne wichila abundu, we respect each other. Si ndio? Mimi ni nafasi yangu nitaongea na munisikize. Mheshimiwa Didmus akikuja ataongea yake, mtamsikiza. In parliament huwa tunasema you listen to me in silence. Sawa sawa? Kwa hivyo, my being here is not accident. I was invited, na nilikuwa invited a long time, na nikakubali huo mwaliko, na nimekuja hapa kusaidia hili kanisa lijengwe, likamilike, ili wale waumini wanakuja kuomba hapa pia wakae mahali ambapo pana heshima wakiomba Mungu wao. Sawa sawa? Kitu ya pili, sisi wote ni wanasiasa, tuko hapa. Sisi wanasiasa, every politician has an ambition. Na ukiwa mwanasiasa, if you have no ambition, then you have no business being in politics. My ambition has been, I have served as a councillor in Nairobi City Council. Nikaserve as a member of parliament in Nairobi Westlands constituency. Now I'm serving my third term. Ambition yangu ni kuanza kusema nataka kuwa governor. Na hiyo sijasema leo. I have said it even in the last election I was running for governor in Nairobi. This time I've said I'm running for governor, but not in Nairobi, but in wapi? Bungoma. Na huu ni uwanja wa mapambano. Mimi siogopi upinzani. Anybody, wale wako kwa race na mimi, tutamalizia kwa kamba huko mbele. The residents of Bungoma County, the residents of Bungoma County who are registered voters are the ones who will determine who will be the next CEO of the county of Bungoma. Si ni ukweli? Na mimi Tim Wanyonyi nimejiweka hapo mbele. Ikifika wakati huo, mimi ninaleta my application here nikisema ya kwamba I am applying to serve the people of Bungoma as their governor. Na nenicha mu county muno bana befwe, I am coming to work for you. I am not coming to work for myself. I am going to serve. I am a servant leader.
Na sisi tunajua kwamba as leaders we sit in positions where we can change the lives of our people, where we can empower our people, where we can enable our young people to get jobs, to enable young people to get to live with hope. Wajue ya kwamba huko mbele it is not darkness. There is a future, si ndio? Na tukisema hivyo, mnisikize vizuri, lazima tufanye siasa ya kujenga nchi, issue based politics, not name calling, not abusing anybody, but issue based. And that's why we are saying, sisi watu wa Bungoma, we must make a decision in one way or another that the next election we are going to make sure we elect credible leaders. We elect leaders who will now take this county to the next level. Because the county of Bungoma is on standstill.
Yes, we are bottom three.
Blackout.
Devolution has been around for the last 12 years. Bungoma imebadilika?
Wapi?
Tunataka ile pesa inakuja kaunti hii ifanyie watu wa kaunti ya Bungoma kazi.
Hadi turidhike.
We want investment. We want to attract investment from people to come and put their money here. Sawa sawa?
Kabisa, governor.
Tunataka tukiona wamama wetu penye wanaenda kufanyia kazi, wale wanafanya kazi ya biashara, biashara ndogo ndogo, wakuwe katika mazingara ambayo itafanya hata wao waridhike kufanya kazi na wasiende hapo wakiwa wachafu ama wakijihurumia.
Hata si vijana, mheshimiwa gavana.
Na tunaweka mikakati. Vijana wetu, najua nyinyi mna bidii sana, Muko na nguvu, muko na akili, and you have to use your akili in the innovation.
Very keen on you.
You innovate and we shall support you. Those who are doing whatever you are doing, business, wale vijana wako na talanta, we shall support you. Wale vijana ambao wanaika vitu wanataka kwenda mahali, we shall support you. Sawa sawa. Mimi kwangu ni Kanduyi, lakini kazi nafanya wapi? Nairobi, si ndio? Bali ningesakhanga waena? Ningesakhale ita, lakini nesakhile sekona yote yukhengo. Kali kario bana befwe? Nono ese nibyo nasakhenje narerire engo. Nese nasakha engo narerire ndi khulie fwesi. Mwawulile? Nene khulia fwesi, esi khulia nakhwikhoye. Mwawulile? Esese nenimile kura, sekali bali musale wase Didmus anano bali khulumana tawe. Ako na haki yake kutafuta namna yake, si ndio? Na mimi najua hapo mbeleni mambo itakuwa sawa, si ndio? Hapo mbele mimi naona matumaini hiko. We shall exist, and when I form the next government of Bungoma, I'll form a government of all inclusive. Vijana mtakuwa ndani. Wamama wangu mtakuwa ndani. Watu wanaishi na ulemavu watakuwa ndani. Jamii zote za Bungoma, we are not going to marginalize anybody. We shall make sure we accommodate every interest in Bungoma. Mwawulile? Ne lundi sese nenicha, ese nicha khurekeresia. Nikenja khumukholela kanama khwinywe. Mwawulile? Sendi sese bali nicha khubona ndi ese neche nakano nakano tawe. I will listen to your voices. I will listen to your opinion, and your opinion matters. Mwawulile? Nene khwama ao aba khwamanyile niko khwenya khukhola. Sekali kario? Ene nga khuli mukamusinga muno enyanga ya luno. This is my first public function since I said I'm coming to Bungoma.
Ne khwichile ekanisa, function ya bweni oli mukanisa, chibaraka basi chakhwichilekho. Namwe muloma mulisi? Bali newikhala afubo, obochakho, nora enyuma bosi bebali enyuma baliakho ta. Nono ese niye ndia, bana befwe, wesi unabochakho. Alikho nakona enjala ta. Kwa hivyo, mimi nikimalizia, hili kanisa wameni-invite nikuje niwasaidie kuchanga pesa.